Aile man. Ndio maana nakukubali.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Benado, inuka. Beni, unatakiwa kuchukua nguvu ambazo ulizikataa zamani sana. Yote kwa sababu mdogo wako Machoduzu yupo matatizoni. Babu yenu chini ya pua amechukua kimvuli chake, na muda si mrefu anataka kumfanya kitu kibaya. Wewe ndiyo msaada wake, wewe ndiyo kumtetea.
Hapana, mi nahisi hili nishalikataa kitambo sana.
Mkuu wangu chini ya pua, umenipa taarifa kuwa nifike hapa mara moja, na unavyojua kijana wako Kidunga, mzee wa mimumuso, sina baya, nimetimba mara moja tena kwa wakati sahihi. Kinachonipa wasiwasi sana ni jinsi muonekano wako unaonekana ni mtu uliojaa na wasiwasi kupita maelezo, hasa kwa hii kitu hii. I don't understand what happened this time.
I don't understand this happen. Yes. I'm okay. Listen. Unajua, usinikumbushe enzi zangu za ujana wakati bado nasoma. Nilikuwa kwenye Kiingereza nashika namba 1. Nisikilize. Ulivyo mjinga, umekaa wiki nzima, huna hata demu. Ningekuwa mimi enzi zangu sasa hivi wazazi wangekuwa nagonga milango kila siku kusema kwamba ninataka kuwaletea wajukuu. Sasa sikiliza, nikijaribu kutazama kwenye anga zangu naona kuna hatari kubwa iko mbele yako, na yule kijana aliyekupokea, kama usipokuwa makini, yule ndio jeneza lako. Umeelewa?
Chini ya pua, una maana gani kusema yule ndo jeneza langu?
Ndio maana mi na babu yangu hatuko sawa, hivyo nasema siwezi.
Beni, utake ustake, unatakiwa kuchukua nguvu. Hiyo ni amri na wala sio ombi.
Hiki kitu nilichokiota kina ukweli ndani yake ama ni wenge langu la usingizi tu? Na nitaweza vipi kumsaidia mdogo wangu Machoduzu? Da, hii hali inanitesa sana.
Jeneza langu kivipi? Mbona sasa ushaanza na mimi kunitia pressure, nishaingia na wasiwasi. Yule Cheusi Mangala yule kawa jeneza langu kuanzia lini? Ila unamaanisha nini kusema jeneza langu? Oh my God. I wonder. Umeingiwa na wasiwasi sana, kitu ambacho kinanifanya hadi na mimi niingiwe na wasiwasi. Jeneza langu. Unamaanisha yule mwenye macho makubwa ndo jeneza langu mimi? Hii iko vipi?
Sijaelewa mkuu, sijaelewa kabisa.
What meaning? What meaning there is? Kifo, kifo is now. Sikiliza. Kama nilivyokuambia, yule kijana ndiye jeneza lako. Tunatakiwa kumtafuta yule Haileman, Rastaman, Konakuze. Na lakini pia unakumbuka na unatambua yule ndiye ana kibuyu chetu cha giza. Tukikipata mambo yetu yataenda murua. Swadakta.
Mkuu wangu chini ya pua. Kuhusu kwenda kumuita Konakuze Haileman si jambo gumu, ila jua Afrika mimi naogopa. Nadhani nakumbuka wakati tupo kijijini alikuja kumchukua Mariam kimaajabu, yani kimazingaombwe, na lile jengo lilikuwa lina security ya kutosha. Mule nilikuwa nimeweka powerless zangu, lakini alimchukua. Inanitia shaka kweli hii. Ila sawa, nadhani unanijua mimi ndo Kidunga bwana, mzee wa mimomoso aka Unyanyunzu. Nitalifanya hilo na nitalitimiza kwa wakati sana.
Sema unyanyunzo.
Unyanyunzu.
Karibu chai.
Asante.
Usihofu. Nimeandaa kwa ajili yako. Sawa. Haya, karibu. Halo.
Halo, ndiyo, habari yako?
Salama za kwako?
Za kwangu mimi ni nzuri, tena mimi ni mzima wa afya.
Nadhani tuliongea kuhusu kuja mjini kufanya kazi. Kazi yenyewe ni ya mgahawa.
Kazi ya mgahawa?
Kwa hiyo kama utalizia, niambie nikutumie nauli uje.
Dada, mimi nipo tayari. Yaani ukinitumia hiyo nauli hata sasa hivi naenda stendi, maana natamani sana kufika mjini.
Basi sawa. Nitakutumia muda sio mrefu.
Haya dada, nashukuru sana.
Haya, poa. Kakaangu, endelea kunywa chai.
Nashukuru sana dadangu, na nakushukuru sana kwa msaada wako, sababu umekuwa mkarimu sana, umekuwa tofauti na wanawake wengine.
Usijali kakaangu, unaweza ukaa hapa mpaka utakapojisikia kuondoka mwenyewe. Hata usiogope, kuwa huru. Sawa? Kuwa na amani kabisa. Mimi nakaa peke yangu, hatuwezi kukaa nyumba moja, mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Asante sana dada yangu, maana ni wachache sana wenye moyo kama wako. Asante sana dada yangu.
Halafu nimetokea kukupenda. Natamani uwe mume wangu.
Nasikia sauti ya mtu akigonga mlango. Ngoja nikamfungulie.
Hapana, hauna mamlaka ya kumfungulia mtu yoyote usiomfahamu hapa. Unanielewa? Nenda kamfungulie huyo mtu na kisha mlete hapa.
Kwa majina naitwa Kidunga, mzee wa Mimoso aka Unyanyuzu. Konakuze, nimeagizwa na mkuu wangu chini ya pua aka behind the scene. Was send me to speak with you about cooperation, congratulation and extra. Ila kaniagiza kitu kikubwa sana. Na ni mtihani lakini sio mtihani mzito. Kaniambia nikufikishie taarifa hii kwa lugha angalau hata 3 hadi 4. Sasa utakaoielewa ndio utakaoniambia nishakuelewa. Utanyanyuka kisha tutaenda. Lugha ya kwanza aliniambia nifikishe taarifa hizi kwa Kihindi. Nisikilize kwa makini. Tumeri karapsi. Hetavera kasam. Tumeri meri pedam. Satna eka. Kama hujanielewa hapo, nadhani utakuwa na kichwa kibovu. Basi yule dada atakusaidia kukutafsiria. Na lugha ya pili ni Kichina. Kula chuma iko. Kama hujaelewa na hapo, basi ya mwisho ni Kiarabu. Au Kiarabu ni kuonea huruma. Ngoja nikupige na Kikorea. Kula chuma iko. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa ngoja nikurudishe kwa Wabongo aka Bongomani. Mimi ndo Kidunga, mzee wa Mimuso aka Unyanyuzu. Taarifa kutoka kwangu ambayo nimewakilishwa na chini ya pua. Dr. Konakuze, unahitajika kimazungumzo na chini ya pua. Kwa sasa anakuhitaji.
Nilijua, yaani nilijua lazima chini ya pua nihitaji mimi, kwa sababu bado mnahitaji sana uwepo wangu mimi na hamwezi kufanya chochote bila mimi. Najua pia umeshangaa kumuona huyu binti hapa, si ndio? Huyu binti yuko sehemu salama, kwa hiyo huna sababu za kumshangaa. Binti Mariam, naomba uendelee kukaa hapa. Hii ni sehemu salama na hakuna chochote kitakachokupata, na chochote utakachokihitaji ndani pako wazi, na chochote utakachokiona ndani hicho ni kwa ajili yako. Umenielewa? Shisho mashishu na masha shisho. Ulikuwepo?
Siwezi kuishi hapa. Haiwezekani mtu mmoja ajigeuze na kuwa watu wawili wawili. Sasa nimepata wazo. Hapa inatakiwa nitoroke. Tena ikiwezekana sasa hivi.
Rasta, Haileman. Kwanza nimefurahishwa kukuona. Ukiwa katika vazi lako jeupe, vazi la kung'aa, la kumeremeta. Una bahati, sura una, lakini unapendwa. Safi sana. Kwanza nimeshukuru kwa sababu umeweza kufika salama na umekuja bila wasiwasi. Congratulations. Thank you very much. You welcome.
Unaonekana unadharau sana, lakini bado una uhitaji wangu, si ndio? Mimi nitakusaidia kukipata hicho kibuyu unachokihitaji, lakini kwa sharti moja tu. Kuna mwili wa kijana ambao unautembelea kwa sasa, yani inamaanisha unaishi katika mwili ule, yani unautumia kujificha wewe. Ili uweze kupata hicho kibuyu, achana na yule kijana, fanya mambo yako. Ukiweza kufanya hivyo kwa masharti maalum, nitakupatia hicho kibuyu. Unanielewa chini ya pua? Na kama utashindwa kuelewa nilichokwambia, yani hicho kibuyu ambacho nitaenda kukupatia kitaweza kurudi upande wangu na hautakuwa na uwezo wa kukimiliki.
Mimi najua yule kijana ni mpenda ngono, na hilo ndo tatizo. Ukisema nisikae kwenye mwili wake, utakuwa umeniharibia video, kwa sababu kila siku naangalia video ambayo silipii. Anapenda ngono, kila siku anaweka. Sasa akiwa anaweka, mimi kwa kuwa nimezeeka, kazi yangu ni kuvuta hisia. Lakini nimekuelewa, kwa kuwa na shida na kibuyu, haina shida, nitajitahidi. Haina shida, Haileman.
Chini ya pua, nikutizama wewe unaonekana ni mzee ambaye unapenda vizazi, alafu kitu kingine una asili ya usaliti, si ndio? Kama utasubutu kunisaliti basi tambua hakuna kitu ambacho utakipata. Umenielewa? Mimi ndiyo kuze wa makuze, nitakusaidia kukipata hicho kibuyu. Sawa?
Tishi wa sasa. Jagaura wasidiara. Mkuu wangu chini ya pua. Namuona kijana anabwabwaja na nikimwangalia juu mpaka chini hana chochote cha kufanya. Sasa inanichanganya kidogo.
We. Achana naye. Hawa wanaojifanya Mahaileman wanakuaga na shida zao. Hawajali kwenye mambo ya muhimu. Wanakuja kukumbuka baadaye. Nisaidie kibuyu.
Chini ya pua, ukweli utabaki kuwa dhahiri. Bila mimi wewe si chochote.
Haileman. Ndio maana nakukubali.
Hapana.
Nikiketi chini na shangaa sana, Wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa. Ona mara.